Lakini kimsingi ni kwamba ni dabi kubwa ambayo inakutanisha timu zinazoanzia raundi ya kwanza kwenye mashindano ya Afrika, sio raundi ya chekechea. Kuna watu wanaanzia chekechea na hawasemi, na kuna wakati walianzia raundi kama hii kwa bahati mbaya, na CAF inaomba radhi kwa kuwapa nafasi ambayo sio yao. Ilikuwa nafasi ya Azam FC na safari hii Azam ndio wamepewa nafasi yao. Kwa hiyo tutakutana wenyewe kwa wenyewe pale, tutatamba kidogo. Kama kutakuwa Perez hakufika, basi tutaongea naye kwa video call kutoka uwanjani, awasalimie mashabiki watakao kuwa uwanjani, alafu tuendelee na mbungi.
Kabla hamjamtambulisha Rayvanny, tuliona kwenye peji zenu Instagram kule mliposti kwamba Azam Boy, pengine watu walikuwa hawajaelewa kwamba Azam Boy, lakini baadaye rasmi mkaweka kwamba Rayvanny anakuja kuwa kama msanii mkubwa wa kutumbuiza kwenye ile tamasha ukiachana na kina Kayumba ambao pia watahudhuria katika tamasha hilo la Azam. Vipi mpaka mmempata Rayvanny, ilikuwaje na yeye mwenyewe kusema yes, mimi ni kijana wa Azam?
Haikuwa kitu kikubwa kigumu sana, kwa sababu tulivyolitambulisha tamasha letu tangu mwanzo kwamba tamasha la mashabiki, ili uje pale kufanya chochote unachokifanya lazima uazamke kwanza. Kwa hiyo na yeye akaazamka akawa Azam, na ndio maana haya maneno ya Azam Boy alitamka mwenyewe.
Okay.
Alitamka mwenyewe, kuanzia sasa mniite Azam Boy. Na alikuwa anawaambia mashabiki wake. Kwa hiyo na yeye ni Azam Boy, kwa sababu ni Azam Boy maana yake ameshaazamka, na akiazamka basi ile siku ni ya kwake. Hata wewe Zai ukitaka kuazamka karibu sana.
Shukrani, tutakuwa hapo kwa ajili ya kuhabarisha pia watu ambao wanatufuatilia kile ambacho kinaendelea. Tayari mmeshafahamu timu ambazo mnakwenda kuanza nayo. Nyinyi mnasema mwanzie huku chekechea, mnaanzia kwenye raundi ya kwanza. Vipi kwanza swala lile mnalipokeaje kwamba kutoka Tanzania timu nne zinashiriki lakini Azam FC pekee ndio inapata nafasi hiyo ya kuanza katika raundi ya kwanza?
Ya, ni nafasi ambayo tunastahili kuwa. Sisi ndio tunatakiwa tuwe hapo. Unajua mpira sio tu dakika 90, dakika 90 ni ndogo sana kwenye mpira. Mpira ni mchezo wa maisha yote. Kwa hiyo una extend nje ya dakika 90. Ili kuzitafuta dakika 90 kuna mambo mengi sana ya kufanya ambayo sisi tumeyafanya na wenye mpira wameridhia. Na ndio maana wametupa nafasi hiyo. Lakini kingine ni kwamba nafasi ya kuanzia raundi ya kwanza huwa haitoki kwa upendeleo na wala haiangalii renki za nchi. Inaangaliwa timu yenyewe kwa kile ambacho imekifanya. Hicho kitu kinatakiwa kifanywe katika kipindi kisichozidi miaka 5 kutokea msimu huo. Kuanzia msimu huo urudi nyuma miaka 5. Hapa katikati mlifanya kitu gani? Na hivi vitu vyote mlifanya hapa vinakufanya uwe na renki fulani. Sasa CAF kwenye mashindano yake yote, iwe ni Champions League, ile ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho, kimsingi ni kwamba kwa mwaka mmoja kila mashindano inatakiwa iwe na timu 68. 60, yani kama Champions League inatakiwa iwe na timu 68 zinazoshiriki. Kama ni kombe la shirikisho zinatakiwa timu 68 zinazoshiriki. Lakini bahati mbaya sana haijawahi kutokea hivyo. Haijawahi kufika timu 68. Na hizi timu 68 zinatoka wapi? CAF ina wanachama 56. Wanachama wa CAF. Kwa hiyo maana yake kila mashindano, kila nchi ikitoa timu moja kushiriki mashindano hayo, kutakuwa na timu 56. Halafu kuna nchi 12 ambazo zinaruhusiwa kutoa timu zaidi ya moja kwenye mashindano. Kwa maana hiyo kuna timu 12 zitaongezeka. Kwa hiyo na zile 56 ukiongezeka 12 zinakuwa 68. Ndio hizo ambazo nilikuwa nazizungumzia. Lakini haijawahi kutokea hata mwaka mmoja timu zote 68 zikashiriki mashindano. Timu zinapungua pungua sana kutokana na sababu nyingi nyingi tu, watu wanashindwa kuthibitisha, watu wamefungiwa. Sasa mwaka huu kwenye kombe la shirikisho ziko timu 50. Out of 68, katika zile timu 68 zilizotakiwa kuwepo ziko 50. Sio? Hatua ya makundi ya mashindano ya Afrika, iwe ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho, ni timu 16. Kwa hiyo kwenye hizi timu 50 za msimu huu zinabidi zitoane mpaka zibaki 16. Lakini kabla hazijabaki 16, hatua inayofuata kwanza huwa timu 32. Ndio raundi ya kwanza. Timu 32. Pale wao ndio unahesabia ndio unaanzia. Kwa hiyo ili kupata hizi timu 32 lazima kwanza kuwe na mchujo wa raundi za awali. Sasa nani anakwenda kule, nani anabaki hapa, itategemea mwaka huo timu ngapi zimeshiriki. Zikishapatikana timu zilizoshiriki, wao watapanga kwamba sasa timu ngapi zianzie raundi ya kwanza, ili tunapofanya mtoano mwisho wa siku tupate na timu, tubaki na timu 32. Kwa hiyo wanaangalia rank, timu gani kwenye mashindano tulionayo mwaka huu, timu gani ziko na viwango vya juu. Kwa hiyo wanapiga hesabu, mwaka huu waliteua timu 14.
Hizo ni timu ambazo zinatakiwa zianzie raundi ya kwanza na sisi tupo. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho timu 14 bora Afrika ni pamoja na Azam FC. Umeelewa? Umeelewa ukubwa wa Azam FC? Yes. Haitokani na bla bla zingine zozote zile. Ni ukubwa wa Azam FC na kile ambacho imekifanya japo kidogo ndani ya miaka 5 iliyopita imezaa hii.
Kabla ya kwenda kwenye mechi hizo, tunajua lazima kuwe na maandalizi kwenye tarehe 7 mpaka 14 hivi, nadhani mechi ndo zitaenda kuchezwa. Vipi kwa upande wa kocha mwenyewe, namna ambavyo amepokea taarifa, lakini na wachezaji pia kukaa nao kwamba yes, tumepata nafasi tuitumie basi vizuri ili tuendelee katika hatua zinazofuata?
Kwanza mwalimu kuanzia ilipoisha ligi ya msimu uliopita, mwalimu na management ya timu waliamua kwamba msimu wa 2022/23 ni zamu ya Azam FC. Ni zamu ya kujiandaa vizuri, ni zamu ya kuzungumzwa vizuri, ni zamu ya kufanya vizuri. Kwa hiyo usajili ulianza kutangazwa siku moja baada ya ligi kuisha. Ligi ya msimu uliopita iliisha tarehe 29 ya mwezi wa 6. Tarehe 30 tukatangaza wachezaji wawili, Kipre Junior, Tape Edinho, na kocha wa viungo na kocha wa magolikipa. Imagine. Tuliendelea kushia vitu mfululizo hadi tukamaliza usajili na tukaenda kwenye pre-season. Lengo lilikuwa tutengeneze timu imara ambayo itakuwa na nguvu za miguu na nguvu za kichwa. Nguvu za kichwa sio kufunga magoli ya kichwa. Nguvu za kichwa ni saikolojia, mentality, kwamba tunakwenda kushinda mchezo huu na tushinde. Tunataka tuachieve hiki na tuachieve. Watu ambao watakuwa na hiyo nguvu ya akili ya kufanya hicho kitu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuzingatia hilo na alhamdulillah tumefanikiwa. Kipa mkubwa sana kutoka Ufaransa, Ali Ahmada, defender mkubwa sana kutoka Senegal, Maliku Ndoe, wenyewe kule wanamuita Sergio Ramos, lakini ni mrithi, wanamwangalia kama mrithi wa Kalidou Koulibaly kwenye Simba wa Teranga. Viungo wazuri sana kutoka Ivory Coast, kiungo bora wa msimu Tape Edinho, kiungo aliyeingia fainali kwenye kuwania kiungo bora Kipre Junior. Kwa hiyo tuliimarisha timu yetu katika mazingira hayo ili timu yetu iwe bora sana. Huo ni usajili wa nje, lakini hata usajili wa ndani tulichukua vizuri sana. Katika ligi ya Tanzania ndani ya msimu uliopita, katika viungo bora wa juu, attacking midfielders bora Tanzania wazawa, ni mmoja hapo Cleophas Mkandala, huwezi kumtoa. Hakuna mzawa, yani katika wazawa yeye anaingia kwenye tatu bora. Beki wa kulia tumemchukua kijana mdogo miaka 19 tu anakwenda 20 sasa hivi, Nathaniel Chilambo. Bonge moja wa beki wa kulia kwenye nchi hii. Katika kipindi cha zaidi ya muongo mmoja uliopita hakuna beki wa kulia aliyetawala sana kama Shomari Kapombe. Superb. Tangu amebreak kwenye timu kubwa mwaka 2010 akiwa na Polisi Morogoro, na ameendelea kufanya hivyo hivyo katika kiwango kikubwa sana. Kwetu si amecheza vizuri sana. Amekuwa beki bora sana. Timu ya taifa amecheza vizuri sana. Alijaribu kidogo kuibuka Juma Abduli, superb. Juma Abduli alikuwa bora sana. 2015 16 mpaka anakuwa mchezaji bora wa Tanzania. Mchezaji mzuri sana. Lakini akatoka Kapombe akabaki pale pale. Sasa anayekuja sasa hivi ni Nathaniel Chilambo. Hao wote tunawazungumza hawa, karne inayo, yani muongo unaokuja kuanzia sasa. Tunahesabia miaka 10 kuanzia huu. Hii ni miaka ya Nathaniel Chilambo na tuko naye sisi.
Hapo mmemaliza wa nje pamoja na wa ndani kwenye usajili. Kabla ya Jumapili kesho bana, kuna dabi ya kufungua ligi kuu soka Tanzania bara, ngao ya hisani, Young Africans dhidi ya Simba. Timu zote zimefanya usajili, tumeshuhudia kwenye matamasha yao, mmoja alicheza na St George, mwingine akacheza na Vipers. Tulishuhudia pia matokeo. Vipi kwa upande wako mechi hiyo unaitazamaje wewe kama mdau wa soka?
Nashangaa hivyo ni kesho kumbe.
Jumamosi kesho saa 1.
Oh, nilikuwa sina habari. Unajua sikuwepo nchini muda mrefu. Kwa hiyo sikujua mechi imepangwa lini. Nilikuwa najua kutakuwa na mechi ya ngao ya jamii. Lakini nikafikiri wakati niko nje labda ilishachezwa huku. Sina taarifa kiukweli, sina taarifa. Kwa hiyo ndo ni breaking news kwangu.
Hapo mnawasiliana na Ahmed huko mkiwa Okbol kwa Egypt?
Mabara tofauti, Egypt na Misri mabara tofauti. Bwana Ahmed bara lake kule na si huko bara lingine kabisa. Egypt ni bara lingine kabisa na Misri. Kwa hiyo hatukuwasiliana kabisa. Hatukuwasiliana kabisa.
Kwa mechi ni kesho.
Majira ya saa 1.
Okay. Sawa, ni jambo zuri. Jambo zuri, tunatakia kila laheri, lakini wakimaliza kwenye puputepute zao, kwa sababu hizi ni timu za raundi ya awali zinakutana zenyewe kwa zenyewe kama ambavyo nimeshazungumza hapo kabla. Wakimaliza kupupute zao, najua watafanya fanya vibaya vibaya, alafu waje kusafisha macho kwenye Azamka Jumapili. Jumapili ndio kuna shughuli kubwa sasa, kuna mpira mzuri, timu za raundi ya kwanza sio za awali kama wao, timu zenye riza, kila kitu kizuri. Kwa hiyo Jumapili sasa hata watazamaji wa Ayoma TV, kama mtakuwa na muda wa kuangalia hiyo mechi inayozungumza Zainab, mtaiangalia. Najua mtakasirika, mtatoka na makasiriko mengi. Mtapoza nyoyo zenu Jumapili kwa sababu kutakuwa na mpira mzuri, timu kubwa zenye renki kubwa kwa CAF ndio zitakuwa zinacheza.
Nikushukuru Zaka, tukutane ya Jumapili, tutakuwapo pale pia kutoa support sisi kama Ayoma TV.
Karibuni sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa Ayoma TV, tulikuwa tukizungumza na Zaka ambaye ni afisa habari wa klabu ya Azam FC. Amezungumza mengi sana kuhusiana na kambi ambayo walikuwa wameweka kule Misri, lakini pia maandalizi ya kwenye msimu wa ligi kuu baada ya kupangwa tu kwenye raundi ya kwanza kwenye kombe la shirikisho. Amezungumzia pia namna ambavyo wataenda kutamatisha lile tamasha lao siku ya Jumapili pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mambo ni mengi sana ameshazungumza. Msanii mkubwa atakuwepo hapo kwa ajili ya kutumbuiza ambaye ni Rayvanny na wasanii wengine kibao. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jafet wa Mipango.